Wadada, hizo huruma zenu ndo zinazowafikisha pabaya na zinawapelekea pabaya sana. Yaani utakuta mdada mara ya kwanza ameingia kwenye mahusiano, akatendwa na huyo mwanaume, akaachwa, labda akaachwa na mtoto. Baadaye huyo mwanaume anamfuata tena na kumwomba msamaha. Amesahau yote ya nyuma ambayo amepita, amesahau kabisa, anamsamehe kwa moyo wote. Ameniomba msamaha bwana, mimi nitafanyaje? Endelea kumsamehe hivyo hivyo, akuzalishe na mwingine, alafu uje uanze kuteseka teseka huku mitaani. Mwambie akuoe, ameshindwa kukuoa, achana naye huyo sio. Alafu kuna wanaume wanajulikana kabisa, huyu mwanaume anaweza kunioa, huyu mwanaume. Waoaji wanajulikana, wasio waoaji wanajulikana. Leo utakuta mfano, mimi naweza nikakutolea mfano, mwanaume akikufuata utakuta amekataliwa na mtu fulani au demu wake fulani au ex wake fulani, anaamua kukufuata wewe, anakuchezea, mwisho wa siku anakuacha. Ingia na roho ya kusema hiki kitu, yani weka mipaka, weka mipaka, ili kitu kifanyike, hiki kitu kisifanyike, ili kuweza kupunguza divu zito la masingomaza.